Kutokea Star TV, hii inaitwa Mchezakwao bwana. Asante sana kwa kuchagua. Amini kwamba umechagua kile kilicho bora kuja kupata kile ambacho unaamini kitakuwa kikubwa na kizuri sana kwako bwana. Kama kawa, mimi naitwa Gado Fabian, niko hapa kuhakikisha namleta yule ambaye umechagua kumuona na unatamani kuja kumsikia, uje kusikia kwamba story gani mimi tunapiga naye. Amini kwamba nani aliyemleta leo ni mtu ambaye ana story nyingi sana za kuja kukuletea kwako, lakini pia ni mtu ambaye vile vile sijui wapo wanasema kwamba katembelea upepo na yeye mwisho wa siku brandi ikakua, ila wapo ambao wanaamini kwamba brandi yake ilitakiwa ikue kabla ya brandi ya iliyokuwa na kumfanya na yeye pia akue. Ni muunganiko wa stori nyingi sana leo tunapiga. Dakika 0 na kuja Mchezakwao, Edo Fabian Stick. Kutokea kiwanda cha ngumi anaitwa Shabani Kaoneka. Tano za kutosha hizi hapa mshikaji wangu. Mambo vipi?
Poa poa.
Freshi?
Niko fresh sana.
Shwari?
Shwari kabisa.
Kaoneka yupo muda mrefu sana katika ngumi mshikaji wangu. Kwa nini Kaoneka sasa hivi baada ya kucheza na Mandonga, Kaoneka ndo anze kuonekana sasa hivi, anze kusikika sana sasa hivi?
Kaoneka kaanza kujulikana muda mrefu. Labda jina limekuwa kubwa sasa hivi. Niseme tu ni kweli kupigana na Mandonga kumenifanya jina limekuwa kubwa, lakini pia hata Mandonga kupigana na Kaoneka kumemfanya jina limekuwa kubwa na kupata madili. Kwani hajaanza kupigana na Kaoneka, alipigana na bondia wengine, lakini jina halikukua. Lakini alipopigana na Kaoneka, kwa sababu Kaoneka ni mkubwa, na ndio maana akawa mkubwa.
Hivi Kaoneka huyu si ndio kuna siku alipigwa akasema yeye anastaafu ngumi huyu? Si ndio Kaoneka huyu?
Ni kweli, lakini ujue
Ndio huyu. Subiri kwanza, taratibu kwanza, ndio huyu kwanza, tukubali kwanza. Si ndio huyu?
ndio huyu.
Ndio huyu. Nini kilimfanya atangaze kusema anastaafu ngumi?
Mimi sipendi kuziongelea hizo mada, lakini tu nikwambie, unajua Kaoneka sio bondia wa kwanza kutangaza kustaafu ngumi. Wapo mabondia wakubwa Ulaya wanatangaza kustaafu ngumi, afu baadaye tunaona. Kwa hiyo ile inatokea, hiyo ni kawaida tu.
Kwamba labda kipigo ulichokichezea siku ile ukaona hiki kinoma.
Mimi sina kipigo nilichokichezea.
Siku ile si ulipigwa Kaoneka? Au siku ile ukupigwa?
Hiyo niliachia, na niliachia kwa sababu unajua kipindi kile nilikuwa na mambo yangu mengi sana, kazi zangu na nini, kwa nikawa muda wa kufanya mazoezi nakuwa nakosa. Umeona? Ndio maana nikafikia tu nikasema bwana, ngoja nipumzike kidogo ngumi, nifanye kazi ya mitikasi yangu, afu baadaye najua nikikaa sawa nitakuja kurudi kwenye ngumi. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimekaa sawa, nimekuja kurudi kwenye ngumi, nikakutana na yule Bwana Pori, nikamlaza vizuri tu.
Bwana Pori nani?
Wewe unamjua Bwana Pori nani?
Mandonga.
Mimi simtaji, sijamtaja mtu jina. Umeona, nikamlaza vizuri tu.
Sawa. Inawezekana kuna mtu ambaye anamuona Kaoneka sasa hivi kwa mara ya kwanza kabisa yani. Inawezekana alikuwa anamsikia, anamuona au alimuona baada ya kucheza na Mandonga au alimuona siku ile ambapo alisema anastaafu ngumi baada ya kuona ngumi zimemzidia ulingoni. Mimi nataka hebu tuhadithie kidogo kuhusu Kaoneka, vile ambavyo alivyojitengeneza katika ngumi.
Kaoneka ni mzaliwa wa Tanga na ngumi ameanza Tanga, na mpaka nikaja Dar es Salaam, nimekuja na gari ya jeshi. Umeona?
Sio basi.
Sio basi.
Gari ya jeshi.
Nimekuja na gari ya jeshi. Nikawa ni bondia wa JKT. Mama nimecheza macha, nikacheza hadi timu ya taifa ya ngumi. Mpaka sasa hivi Kaoneka anacheza ngumi za kulipwa.
Okay. Mi kuna michezo mingi sana leo hii hata yani ungeniambia chagua kafanye yani. Hata au niache hii kazi ambayo nafanya niambie kachagua mchezo wa kucheza. Siwezi kuthubutu kwenda kuchagua ngumi kwa sababu nitapigwa, nitaumia. Yani ndio kula yangu, ndio kipato changu kinaingia kwa staili hiyo. Why wewe Kaoneka ulichagua ngumi?
Mimi nilichagua ngumi kutokana na mazingira ambayo nilikulia. Sasa mimi nilikulia sehemu ambayo rafiki zangu wengi walikuwa wanapenda ngumi. Nikajikuta mshabiki, lakini baadaye nikajikuta nimeingia kwenye ngumi na mimi nimekuwa bondia.
Wanaocheza ngumi wanatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao washajihusisha na vitendo vya kiuhalifu, uhalifu, vitu kama kukaba, washakaba sana, Michezo michafu michafu hii, yaani vitu fulani ambavyo havipendezi kwa jamii huwaga vinahusishwa nyuma ya maisha ya watu wanaocheza ngumi, baadhi ambao washawahi kuvipitia au wanavipitia hata kwa wakati huu. Kipi ambacho ushawahi kukipitia kati ya
Mimi hiyo ni zama. Mwanzo kwa watu wanasema wanaongea hivyo au wanahisi hivyo. Sababu hata zamani kwa wanacheza ngumi kupita tu chochoroni kukutana na mtu kama ni usiku akishajua huyu bwana bondia anakimbia. Umeona bwana?
Sure.
Lakini sasa hivi usimuona thamani ya boxing imekuwa. Mimi nimekuja na daladala, lakini shida niliyoipata kubwa sana. Kila mtu bwana, kwa nini KAONEKA unapanda daladala bwana, mtu maarufu, mtu kubwa, umeona? Kwa hiyo thamani inavyozidi kuongezeka ndio inavyozidi kukua.
Au sio? Safi sana. Anaitwa Shabani Kaoneka kutoka katika kiwanda cha ngumi Bongo bwana. Leo tumemtunza katika Mchezakwao, tupo tunapiga na story. Design story ndio kama zinaanza, ila tuna story nyingi sana za mimi kuweza kupiga na yeye, na naamini pia hata wewe una vitu vingi sana unahitaji leo kuvifahamu kutoka kwa bwana Kaoneka. Basi amini mimi niko hapa kuhakikisha kwamba namaliza hiyo hapo yote. Huyu ndio yule bwana aliyecheza na Mandonga, na Mandonga baada ya kucheza na huyu bwana ndio jina likakuwa, jamaa akawa maarufu, jamaa akaanza kupanda ndege, jamaa akaanza kupiga pesa, vitu vyote vya jamaa vikaja baada ya kucheza na Mwamba. Mwamba akaona sio kweli bwana, naye ikabidi avunje ukimya. Kwani inakuwaje? Mbona mimi ndo nimempiga? Alafu iweje yeye anakuwa maarufu aliyepigwa kuliko ambaye mimi niliyempiga kuwa maarufu? Unaikumbuka? Hivi kwa nini ulienda kutoa ile statement?
Unajua kila binadamu ukiwa na wivu wa maendeleo, hiyo sio dhambi. Tanzania ni nchi ya ajabu sana. Kwa nini nasema ni nchi ya ajabu? Mimi kuna baadhi ya watu wasiojielewa wanahisi kama mimi namuonea Mandonga wivu. Mimi simuonei Mandonga wivu. Mimi ni mtoto wa kimaskini, nimetokea katika mazingira magumu mpaka nikaamua kucheza ngumi. Kama nacheza ngumi, umeona, na saini kubali kufa, umeona, kwa ajili ya ule mchezo. Alafu inakuwa kwamba nimefanya vizuri, eti sionekane, ameonekana aliyepigwa, alafu mimi nikae kimya, nitakuwa siutendei haki moyo wangu.
Aliyepigwa,
Lazima nipaze sauti yangu watu wanisikie.
Baada ya kupaza sauti imesaidia?
Haijasaidia kivile, lakini at least kidogo wanajitokeza watu japokuwa wadogo wadogo. Sababu unajua nilivyotoka kwenye ngumi na kura, yani vijana, unajua nao vijana ukirudi yani watu wanajua una hela nyingi sana. Kwa unakuwa kabineti nyingi, una watu wengi wanakufuata wanataka hela. Na wale watu ukiwanyima hela kwa shida. Bwana watoto wa kupigana mchoyo ana roho mbaya. Kumbe hawajui hela uliyopata shilingi ngapi, hawajui matumizi ile ilifanyia nini, hela imeisha ama haijaisha, mtu anakutolea lawama. Unaona?
Kwani Kaoneka tunapomuona amepanda ulingoni pale, anapiga iwe na Mandonga, sio anapiga na nani, anapiga na nani, uaga kiasi kisichopungua shilingi ngapi anavuta mfukoni? Usitupe kiasi chako halisi, ila kiasi kisichopungua shilingi ngapi uaga anavuta mfukoni?
Mimi labda nikwambie, sio kwa Kaoneka tu, mabondia wengi wa Tanzania hawapati hela.
Yes.
Unaona? Unakuta bondia anapigana kwa TV anapata hadi 50,000. Unaona? Bondia anapigana anapata hadi laki. Bondia anapigana anapata 200,000.
Haya mapambano tunayoyaona.
Hii, unaona? Kwa bondia anapigana usiku, asubuhi akikuomba 2,000, wala usione jambo la ajabu, wewe mpe tu. Umeona? Sababu kuna bondia wengine kasaini labda mkataba 50,000. Kachukua hela ya mazoezi labda 20,000. Kaka kafanya mazoezi hela anampigia promoter simu, bwana nimalizie tu hela yangu. Anamalizia sasa yake ile baki. Mwisho wa siku anaenda kulipa deni. Unaona? Na promoter mwingine unamkuta hana hata huruma yani. Unamaliza pale unaondoka tu. Unakunja bukta zako kwenye begi.
Kurambi hata shilingi 10.
Sasa ushamaliza hela yako. Kwa ngumi yani niseme tu yani thamani yake imepanda kwa heshima ya kuonekana. Lakini vipato bado havikizi haja za mabondia.
Kwanza kuniambia Kaoneka mapambano yako nao kutoka pale unakunja bukta?
Sijasema mimi. Umeona?
Wewe unalamba kiasi kisichopungua shilingi ngapi?
Sasa kiasi mimi siwezi kukutajia. Hivi vitu vingine unajua unavyoviongea unagombanisha hapa. Hapa ninavyoongea najua kabisa yani.
Kuna mapromota lazima atakuwa na mind. Lakini kwenye ukweli, tuongee ukweli ili vitu vibadilike.
Lakini lazima tuzungumze ukweli ili vitu vibadilishwe, ili kazi zifanywe.
Kwa sababu ngumi inauma, ujue.
Ni mchezo wa hatari.
Ngumi inauma. Ndio unapigana labda unapata 200,000. No. 200,000 una kocha, kuna watu wanakuja kukusaidia mazoezi.
Sure.
Unakuta mwenyewe ukitoa ile ukipata unakuta umebaki labda ni 20,000, 30,000.
So poa.
Umeona?
Hivi kwa bondia kunaweza ukafanya watu wa mtaani wakuogope?
Unategemea na mazingira ambayo unaishi na watu wa mtaani. Kama mimi watu wangu wa mtaani wananipenda sana.
Okay.
Umeona? Na ndio maana hata ukisikia Kaoneka anapigana, unaweza ukashangaa hata makosta matatu watu wanajaa kwa sababu jinsi ninavyoishi nao.
Unawakilisha wanao wapi? Kitaa chako kipi unawakilisha?
Mimi niko Mbagala rangi tatu.
Mbagala rangi tatu. Kwetu tu Mbagala lazima wajae vya kutosha tu pale.
Lazima.
Alafu zinapigwa Kaoneka, Kaoneka, Kaoneka. Hivi unapokuwa kwenye ring unapigana, alafu huku nyuma unasikia kelele kama zile. Kaoneka, Kaoneka, zile huwaga zinaongeza nini au zinakupunguzia nini kwenye ring?
Zile zinakufanya unakuwa na morali zaidi kwa sababu unajua da mimi huku chini huku nina watu. Nikipigwa mimi wamepigwa na watu. Kwa watu lazima nipambane kulinda heshima yao.
Okay.
Kwa pale ndo bondia anapopambana.
Utamaduni wa mchezo wa ngumi umekufundisha nini katika maisha ya kawaida ya mtaani?
Kwanza kujiamini kwa ninachokifanya, unaona. Na pia yani kuishi kama Mtanzania halisi kwa kuwatetea wanyonge. Unajua kuwatetea wanyonge ina maana sio kwa sababu unacheza ngumi basi muone mtu anaonewa uende ukapambane na yule anayemuonea.
Kwa unaweza ukanunua ugomvi yani.
Kununua ugomvi na maana gani? Unaweza kaenda tu pale kwa sababu wewe unajulikana, ukaenda bwana wewe acha hebu usimuonee. Basi yule mtu ukaoneka bwana kaongea hivi. Nikiendelea hapa atakuwa mengine. Kwa hiyo tayari unakuwa ugomvi ule umeunusuru. Yaani umeunusuru kwa amani ya maneno tu.
Wanasemaga kwamba mabondia huwaga wanapata tabu sana linapokuja swala la mahusiano. Unaweza kukuta bondia akamzimikia bebe yule pale nini, afu yule bebe kakwambia, ah, yule mimi namuogopa bwana bondia, zekana nikiingia naye kwenye mahusiano akawa ananitandika nini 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 nini. Hizo story iko vipi?
Ya, hiyo story ni kweli inaweza ikawa ipo. Umeona?
Wewe usha experience?
Kwangu mimi sijawahi.
Yaani ngumi zinakukimbizia bebezi au zinakuletea bebezi?
Zamani, lakini sasa hivi wanakuja.
Wanakuja, wanajileta. Alafu tunapita kama kipanga.
Sasa unaangalia mwenyewe. Jua mchezo wa ngumi hautaki mambo hayo, hautaki mambo hayo mengi.
Hivi isingekuwa ngumi, Kaoneka tungemuona wapi?
Da. Isingekuwa ngumi.
Isingekuwa ngumi yani. Kaoneka tungemuona wapi sasa hizi? Angekuwa anatukaba anatupolapola simu zetu, angekuwa yuko zake hivi anabeba mizigo mizito kule Kariakoo Shimoni, na soko ndo vile lishaungua.
Inawezekana angekuwa mwalimu wa madrasa.
Mwalimu wa madrasa. Dini imelala sana eh? Hausaundi sana kama dini imelala.
Yaani
Kwa nini ukutaka kudili kule kuendelea kupashika kule sana?
Kupashika nimepashika, lakini sio hivyo sana. Unajua ukiwa na imani tu. Kila kitu ni imani. Ukiamini basi
Mambo yanaenda.
unaenda.
Sure. Kuna jeraha lolote ulishalipata kutokana na mchezo wa ngumi?
Wewe unaona usoni ba.
Ndo nauliza sasa.
Ndio haya majeraha yapo.
Lipi hilo? Alafu Kaoneka ujue soft kabisa rafiki yangu, Kaoneka rafiki yangu, ngumi zinaingia vipi eh?
Unaona. Hapana, sasa unaona.
Kaoneka soft kabisa mshikaji wangu.
Si unaona? Hizi alama.
Yaani mimi sioni ile mtu kazi yoyoi kama Mandonga ujue. Hiyo jeraha ulipata mchezo gani?
Sasa hii zamani sana. Ilicheza nakumbuka ilikuwa na Mwakinyo hii.
Na Mwakinyo. Ah? Hebu tuhadithie kidogo hiyo story ilikuwaje?
Pambano la mimi na Mwakinyo ilikuwa pambano gumu sana. Mwakinyo alikuwa ni bondia mzuri toka zamani. Umeona? Lakini na mimi nilifanya sana mazoezi. Umeona? Na hatimaye Mungu akajalia nikaweza kufanya vizuri.
Kwamba ulishampiga Mwakinyo?
Yeah.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa 2016, ilikuwa ubingwa wa taifa PST. Ilikuwa raundi 10 ikaishia raundi ya 6. Kwa mkanda nikachukua mimi.
Ah, ukamtandika fresh. Hakomba rematch.
Tulicheza naye akafanikiwa akashinda.
Au alisahau begi vya siku hiyo? Mwakinyo kusahau begi?
Bana, huko mimi sipo.
Speaking of Mwakinyo, kuna pambano lake amecheza hapa juzi kati. Na baada ya lile pambano kuisha kumekuwa na story nyingi sana za waja. Hao wanaongea hivi, lakini yeye mwenyewe akatoa ufafanuzi kwa kilichotokea na vile ambavyo ilivyokuwa. Wewe una uzoefu wa ngumi, umecheza ngumi. Hebu naomba tupe uzoefu wako kwa kile ulichokiona kwenye ring, alafu na kile ambacho alichokizungumza Mwakinyo. Tupe uzoefu wako. Unahisi nini kilitokea?
Unajua ile pambano niliangalia.
Asante.
Mwakinyo alikuwa anaenda vizuri sana. Umeona? Lakini baadaye nikaona kama kuna kitu sitofahamu. Mimi nilikuwa sijaelewa sasa pale kwake.
Mimi mwenyewe sijaelewa vile vile, ndio maana nakuuliza. Sasa na wewe ukiniambia hujaelewa pia na maana sasa utakuwa hujanipa jibu sasa.
Mimi kuna watu nikauliza bwana ile pambano vipi? Jamaa akaniambia bwana Mwakinyo kapigwa.
Vipi? Ndio mwenyewe nikauliza hivyo hivyo vipi?
Kapigwa vipi? Bwana sijui. Mimi sikuongea chochote, kasema bwana da basi. Lakini sasa baadaye kaja kusikia anasema alipata enka. Unajua adhabu ya kaburi anayejua maiti.
Ajua maiti.
Unaona? Kwa pale yeye Mwakinyo alikuwa kama yuko kaburini, unaona bwana? Kwa adhabu ya pale akaijua yeye mwenyewe. Kwa mimi binafsi siwezi kusema kwamba hajaumia enka, umeona, au kaumia enka, sababu maumivu aliyapata yeye mwenyewe na yeye mwenyewe ndio alienda kupigana. Umeona? Lakini watambue tu amewaangusha Watanzania, Watanzania hawajapenda. Je, na sisi Watanzania tukubali yaliyotokea kwa sababu yule ni binadamu. Kama kaumia alafu sisi tunapinga, kwa pale angekufa.
Subiri. Hapo kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja KAONEKA. Alisema viatu. Alitumia excuse ya viatu kwamba viatu vilikuwa vinampa shida. Utaratibu ukoje labda wa vifaa kwa bondia kabla na baada wanapokuwa katika ulingo? Kwa sababu tunaona kwa mfano mchezaji anaweza akaingia na kiatu kinampa shida. Anaweza akatoka nje, akaomba ruhusa faster, akatoka, akabadilishiwa viatu, akapewa, pambano likaendelea. Au labda kabla pale pale akiwa huku katika pre-match unaweza ukabadilisha viatu, hiki hakinifai. Utaratibu ukoje kwamba unapona vifaa alafu hivi vifaa havipo sawa?
Unaruhusiwa kubadilisha. Kama unaweza ukavaa kiatu ukaona hichi kiatu kila time kinateleza, au kuna viatu vingine ni kweli vinateleza. Umeona? Kwa hiyo unaruhusiwa kubadilisha, lakini kubadilisha kwake sasa haiwezekani pale upo katika mashambulizi unapigana afu ndo ubadilisha.
Okay.
Natakiwa yani kuna ile dakika moja mapumziko.
Ndio.
Ukienda kwenye mapumziko pale ndo pale watu bwana kiatu cha kifai.
Okay.
Kubadilisheni na kubadilisha kiatu tunaendelea na pambano.
Na kiatu kikikubana kinaweza kikakupa enka kwa experience yako?
Mimi bwana sijui. Swali kwangu hilo gumu. Hapa tumsubiri mwenyewe Mwakinyo tuulize.
Wapo ambao wanakubaliana na kile alichokizungumza mwenyewe kwamba yes, sawa kwa yeye alivyotuambia, lakini pia wapo ambao wanakataa, wanasema hapana, kuna namna namna labda. Wewe hapo unakuwa upande gani? Upande wa Mwakinyo au upande wao wanaosema labda kuna namna namna? Labda upo upande gani?
Mimi hapo sipo upande wa Mwakinyo, sipo upande wa waliokubali.
Wewe upande wako unaamini nini?
Mimi bwana, kikweli tu ile pambano sijalielewa basi.
Wewe bwana. Sijaelewa. Mimi mwenyewe sijalielewa kama wewe. Ndio maana nakuuliza wewe. Wewe hujalielewa.
Mwakinyo bwana anarudi leo, nafikiri tungempata tukamuuliza labda angetujibu vizuri zaidi.
Angejibu vizuri. Sawa. Mimi naitwa Edo Fabian, hapa bwana anaitwa Shabani Kaoneka. Hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Tupo tunapiga story. Tuna vingi sana vya kuongea bwana, mimi pamoja na Kaoneka. Tulikuwa tunajaribu tu kupita pia kwenye pambano la Mwakinyo ambalo limeleta sitofahamu na story nyingi sana kwa Watanzania. Na akiwa kama bondia ajaribu pia kutupa uzoefu wake kwa vile anavyokuwa ulingoni pale na kile ambacho kinachotokea ndicho ambacho tunafanya. Una chochote cha kushare na sisi, njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Njoo kwangu kwa Instagram, mimi naitwa Edo Fabian bwana, tutapiga story, tutashare kila kitu. Kaoneka, una page ya Instagram?
Ya, Instagram yeye ni kwa Kaoneka Official.
Unatumia nani? Kaoneka Official kwa Instagram.
Unajua ndio maana mimi nakwambia
Niambie.
hii Tanzania kuna watu wengine wana roho ngumu sana.
Sana eh?
Mimi niliposongea kwenda kupigana, kuna unajua mimi natumia kiswaswadu bwana. Umeona? Kuna jamaa wakafungua Instagram.
Ndio.
Alafu baadaye nilivyorudi huku wakatafuta simu namba yangu walipata wapi? Wakanipigia simu, nikaenda kuonana nao. Bwana, sisi tunataka tukumanage. Umeona? Sasa mimi sina manager. Sawa, haina shida. Sasa wale jamaa walikuwa wananichanganya. Bwana, hebu nipeni hiyo account, nipeni password zake. Bwana, ukiomba password wanakuzungusha. Sasa hii account imenifungulia mimi account yangu. Inakuwaje swala la password linakuwa shida? Kwa hiyo tutakupa, imeenda imeenda imeenda. Siku moja bana nikaenda Sinza kwa Masin Selector. Mwanangu sana. Kaka mueleza, akaambia subiri, kuna jamaa akamuita. Wewe ukifungua huyu angalia account. Bwana wamejaza viatu, mafulana.
Tayari jina lipo.
Yaani kumbe wao wanafanya biashara, ndio maana hataki kunipa password.
Biashara. Sure.
Pale pale nikafuta kazi kwa sababu mimi ndio boss.
Kachana nao.
Kama bwana mimi bwana, unajua sasa hivi mimi hamnifai.
Hatuwezi kupiga kazi.
Ngoja akaunti tumefungua sisi. Umeona? Kwa hiyo tunaichukua, nikamwambia sawa akaunti chukueni. Lakini jina langu lifuteni. Ndio nikamalizana nao hivyo.
Kaoneka Official.
Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa Shabani Kaoneka.
Ndio sasa hivi inafahamika kwa Instagram, si ndio?
Kwa hiyo nikafungua nyingine ndio Kaoneka Official. Japo pia kuna watu wengi washa ingia ingia mle ndani nao washafungua Kaoneka.
Posti yako ya mwisho umeposti nini akaunti yako?
Kuna yani vyombo vya habari ninavyohojiwa hojiwa. Sema akaunti yangu nao ina kama nimeweka ngumi hivi juu. Ndio akaunti yangu.
Ngoja tuitafutia hapa hapa sasa hivi twende tukaambia wadau waje wakufuate bwana. Nenda kwa Instagram kwenye peji ya Kaoneka, Kaoneka Official pale. Kuna watu kidogo walimletea janja janja. Sasa hebu twendeni basi pale, twende tukamfollow, tukamfuate bwana Kaoneka pale. Alafu mwisho wa siku vitu viende kwenda poa na aweze kupata kile ambacho anastahili kupata. Kaoneka, unacheza weight gani?
Inacheza kilo 76.
Kilo 76. Ndio heavyweight, Middleweight?
Middle. Middleweight.
Ni ulichaguliwa au uliamua mwenyewe kucheza hiyo weight?
Unajua unavyozidi kukua uzito nao unaongezeka.
Okay.
Mimi naweza kucheza 69 mpaka sasa hivi nimefikia 76.
76. 76 nadhani ndio ya wanacheza humo kina Mwakinyo.
Mwakinyo anacheza 72.
72.
72 hadi 69.
Twa 76 pamoja na Dula naye 76 nao ambao wanacheza humo.
Twa 76. Wote 76.
Okay. Hivi bondia unapokuwa na weight kubwa au weight ndogo huwa inalipa vipi kibiashara katika ngumi?
Unajua ngumi haangalii ngumi, unakaa na promoter mnakubaliana. Na promoter anakuita wewe kama wewe bwana, njoo tukae bwana, mimi nina pambano langu, dau langu ni hili, unakubali?
Yes.
Bwana, mimi hiyo niongezee kidogo. Sasa promoter wewe bwana, mimi sikuongezee kama unataka mabondia hapo wengi bwana. Basi anachana na wewe. Na ndio maana unakuta hata mabondia Tanzania wanacheza kwa hela ndogo sana, kwa sababu kwanza mabondia wa Tanzania bado wako katika hali ya chini sana. Unaona? Alafu wapo wengi wanatafuta mapambano. Kwa promoter analinga, ni yeye kufuata ukiringa, anajua mimi nikienda Manzese, hiyo Mbagala simekataa, nikienda Manzese kilo zako nitazipata. Atacheza. Kwa ndio maana sisi wenyewe tu mabondia nazi hatuna, tuseme hatuna mtu msimamo. Kwa sababu bondia kama tunakuwa tuna msimamo bwana, kimo cha chini bondia kucheza atakiwa labda apewe 500,000.
Ni hiki.
Basi 500,000.
Na bondia anatakiwa acheze mapambano yasiyozidi mangapi labda kwa mwaka?
Kwa kawaida mimi ninavyohisi mabondia kwa kiafya, yani hamna sana umecheza labda mengi sana, sisi hata mawili au matatu Lakini nashangaa kuna mabondia wiki moja anacheza mapambano mawili.
Kwa mwaka.
Umeona? Hadi bondia wiki mbili kacheza pigana mapambano mawili na yote kashinda.
Na inatakiwa upumzike muda gani kutoka pambano moja kwenda pambano lingine?
Yaani kupigana pambano moja kikawaida utakuwa pumzike at least miezi 3.
Miezi 3 kwenda kucheza pambano lingine.
Ndio kucheza pambano.
Sasa mbona mwanao anapiga back to back bwana? Watu mbona wanauliza mbona Mandonga katoka na nani juzi kaja katwanga pale Taifa.
Ndio maana mimi hii nishalizungumza nikasema unajua hata viongozi wetu wa ngumi bwana, siwasemi vibaya kwa ni mabraza zangu nao wanatuangusha.
Wanasema Mandonga vijana kila wiki.
Unajua mimi simsemi vibaya Mandonga. Mandonga ni bondia, ni ndugu yangu. Yaani mimi namsaidia kwa sababu ni hatari kwa afya yake. Umeona bwana? Haiwezekani wewe bondia upigane haraka haraka, ni mapambano Mawili ushapiga mapambano mawili hata mwezi bado. Unajua wale nilichokwambia. Unajua wale na management yake wanajua kuna kitu wanataka kufanya kwamba wazibe ile nafasi ya Kaoneka, yani ipotee.
Apotee yani.
Lakini sasa Mungu anawalaani, wanapigana lakini bado akirudi watu banae Kaoneka kwa hiyo ndio kweli. Unaona?
Okay. Hivyo nakubali kwamba zile kauli zinaposema kwamba Mandonga ndo kaja kumkuza Kaoneka.
Hapa mimi niseme kitu kimoja. Mimi napaswa kumshukuru Mandonga. Lakini hata Mandonga anapaswa kumshukuru Kaoneka.
Wewe unapaswa kumshukuru wapi na yeye kushukuru wapi?
Mimi nilikuwa sina jina kubwa, lakini kupigana na Mandonga nimepata jina kubwa. Lakini pia Mandonga alikuwa na kajina kadogo akaja kuwa. Lakini pia na Kaoneka akapata jina likakuwa na akapata madili, akatembea upepo akaoneka. Umeona? Kaoneka akawa akapata madili, anapata madili, lakini madili anapata kwa sababu ya gani? Ya Kaoneka. Kama atakataa hilo, kapigana pambano mara kwanza, mbona hajapata madili alivyokutana na Kaoneka? Kapata. Unaona? Kwa hiyo mimi napaswa nimshukuru yeye na yeye anishukuru mimi. Sasa asianze tu kupiga kelele, wewe Kaoneka sina nini. Hiyo haipaswi.
Hivyo nadhani nje ya ngumi Mandonga anakuzidi nini?
Kelele.
Okay.
Yaani Mandonga alichonizidi mimi labda kelele, maneno yake yale. Umeona? Kwa sababu Kaoneka unajua sio muongeaji. Ndio maana nakwambia Kaoneka kaja kalima za Mwenyezi Mungu, sio muongeaji. Unaona? Kwa hiyo yeye yani kaja kalima za upepo wa kupiga kelele kelele. Unaona? Kwa ndio maana anapiga sana kelele.
Ameomba rematch vipi inakuja?
Yeye hiyo nimeshasema kama anataka rematch na mimi kule kwao kule Morogoro wamchimbie kaburi. Unaona bana, anapokuja huku Dar es Salaam wamlete, yaani waje na gari maalum kabisa, kwa sababu kipigo atakachokipata ule mwili wake, yani kama watamchelewesha basi utaozea njiani, utafika Morogoro. Kwa hiyo wajipange. Sio nakwambia wajipange. Yale macho yale nitamilisha mara mbili. Umeona?
Kazi ipo kweli?
Mimi si ndo nakwambia.
Sio ucheze nafi baada hapo tuambie mimi na stafu.
Hawezi kunistafisha mimi yule.
Hayo mambo si hatuyataki, ujue mnatuchanganya.
Yule macho anistafisha mimi. Anistafisha mimi.
Sawa. Siku hizi kumekuwa kuna story nyingi sana mitandaoni mara baada ya mapambano kuisha, waga kuna wale marefa kina Pendo Njau wale ambao wanakuaga ulingoni, alafu kuna wale marefa kina sisi wale ambao tunakuaga kwenye TV zetu, tunakuaga na maamuzi yetu ambayo sisi tunaona pia tunaamua. Hivi huwa labda unapoelekea kwenye pambano huwa unajiandaa kusikia vitu gani mara baada ya pambano lako kumalizika?
Unajua bondia ukipigana, kama ukipigwa unajua kabisa mimi hapa nimepigwa. Mtu mwingine anaweza kuleta ubishi tu, lakini ukipigwa, kwa sababu bondia anajua kwamba hii ngumi ya pointi imeniingia, hii sio ya pointi, unaona? Kwa hiyo bondia mwingine anaweza kaa amepigwa, lakini akaa analalamika tu kujitia aibu kwa sababu kuna mashabiki zake. Lakini ukipigwa unajua kabisa mimi bwana hapa nimepigwa. Umeona? Kama mimi hapa nikicheza, kwa mfano mimi nimecheza, nikiona pambano hili limeshindwa kabisa kwa pointi, uwezo wangu hata nashangilia. Najua kabisa hili pambano mimi nimeshapoteza. Unajua kwa sababu si ngumi zinakuingia wewe. Na wewe si unapiga, kwa sababu kwa nini usijue kama pambano nimepigwa? Ipo hivyo.
Hivi ni kweli kwamba ukienda kucheza pambano labda nje ya nchi, ukimpiga bondia kwa point, ni ngumu sana kupewa ushindi zaidi ya kumpiga KO?
Sio nje ya nchi, hata hapa, hata mabondia kutoka huko wakija hapa wakishinda ni vigumu kupewa ushindi kwa sababu unakaona kwamba mchezo wao hutunzwa.
Okay.
Umeona? Huwezi ukaja mgeni umetoka huko kwenu uje yani upige mtu kwa pointi tu upewe, inategemea, lakini inategemea pia kwa pointi. Kama unapigwa kwa pointi raundi ya kwanza mpaka ya mwisho unadondoka dondoka tu, mgeni lazima apewe.
Unadhani ni pambano gani kubwa zaidi hapa Tanzania kwa sasa kwa mabondia wa ndani?
Pambano la vipi ya?
Kuona uko kikutana.
Wakipigana.
Limekuwa ni pambano kubwa zaidi kwa sasa.
Mimi pambano ambalo Nalitamani Twaha Kiduku akutane na Selemani Kidunda. Ile pambano mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu wote ni ndugu zangu, wote washikaji zangu. Lakini ile pambano mimi nalitamani sana liwepo.
Okay.
Na ni pambano zuri.
Twaha pamoja na Kidunda. Kidunda anatokea jeshini kule, si ndio? Na yule alikuwa ni mwajiliwa wa JKT, uliniambia alikutoa Tanga alikuleta Dar. Picha liliisha vipi?
Kwa haikuwa riski, unajua kila kitu ni riski. Alafu mimi mwenyewe niliondoka kwa sababu nilikuwa na mjomba wangu. Alikuwa anapiga kelele sana, alikuwa anakaa Afrika mbili, toka bwana, unakaaje huko? Sikipiga kelele zile. Nikatoka, lakini nilipotoka kuna watu nilikuwa nao. Sasa hivi rafiki zangu ni wanajeshi.
Okay. Kwa hiyo unajutia? Unajutia maamuzi?
Lazima nijutie kwa sababu yale jeshini unajua ni maisha ya uhakika.
Sio kuungaunga mwanangu.
Kweli. Sio kuungaunga. Sasa hivi sisi pro hizi ni mchezo wa kuungaunga mpaka ukutane na promoter. Promoter akupa pambano, ukimaliza kazi yake ujue ndo mshaachana yani. Mpaka una shida tena na wewe ndo akutafute.
Okay. Wewe binafsi bondia gani unamtamani?
Kwa mimi hapa siwezi kusema namtamani bondia gani, lakini ikitokea bondia yoyote ambayo
Kuna yule ambaye unatamani unasema kwamba bwana huyu konki oi oi mimi namtamani sana ulingoni tuje tucheze.
unajua mimi maisha yangu yalivyo siwezi kumtaja mtu. Umeona kwamba mimi namtaka bondia fulani. Ngumi ni kazi. Umeona mimi nafanya mazoezi kwa sababu ya kupigana. Bila bondia yoyote ikitokea ambaye ana kilo 76 mimi naweza kuruka naye vizuri tu.
Ukiwekewa hapa Kidunda hapa Twaha, ukaambiwa chagua kuruka naye, unaruka na nani?
Ndio maana nimekwambia mimi sitaki kutaja bondia
Sasa mimi nataka nikuwekee hapa kuna Kidunda hapa kuna Twaha, chagua mmoja uruke naye. Wewe unaruka na nani?
yoyote, mimi naruka naye
Kidunda unamweza?
yoyote, naruka naye hata wakija wote wawili kwa pamoja.
Hutosema na staff ngumi. Unaruka nao fresh.
Fresh tu.
Sawa. Ngumi ni mchezo ambao wenye utajiri sana nyuma yake, kwa pesa ambazo watu wanapiga kwa walio serious na ngumi. Lakini unadhani kwa nini mchezo huu hauchezwi na wale watoto ambao wanatoka kwenye familia za kitajiri? Angali ni rahisi kukufanya kuwa tajiri.
Ngumi bwana sio mchezo mzuri, ndio maana hata ukiwa tajiri huwezi kukubali mwanao akacheza ngumi.
Kwa nini?
Umeona? Ngumi wewe ni mchezo ambao kuna maumivu. Kuna maumivu mazoezini, kuna maumivu ulingoni. Kwa hiyo kote kote unapata maumivu. Kwa hiyo ukitaka kucheza ngumi unatakiwa ujipange kweli kweli. Lakini pia tuchukue fursa hii kuambia tu watu waruhusu watoto wao wacheze ngumi. Ngumi sasa hivi ina thamani tofauti na mwanzo. Umeona? Ngumi ina thamani sasa hivi. Sasa hivi hata ukitembea unaonekana yule bwana mtu fulani yule. Unaona?
Sure.
Kwa hiyo baada ya kuonekana kuna mambo mazuri yanakuja. Mwanzo kwanza ushajua, unajua ukishakuwa na jina ni rahisi kupata connection nyingi.
Ndio, sure.
Unaona? Kwa hiyo useme tu waruhusu vijana wacheze ngumi, unaona, bila kuangalia tajiri au maskini.
Safi. Watanzania wengi wanaamini kwamba Mwakinyo ndio Tanzania wani wa ngumi kwa hapa kwetu na ndio bondia ambaye alifanikiwa zaidi kimataifa, lakini kitu ambacho kinapingwa na mabondia wengi sana, ukikaa na bondia fulani ukimwambia iko atakataa, ukikaa na bondia fulani atakataa, atakwambia yule mimi mwenyewe nikija namkarisha. Unadhani kwa nini Watanzania wanaamini lakini mabondia wengi wanakataa?
Unajua Mwakinyo amepiga hatua. Unaona? Kwenye ukweli tuseme ukweli, Mwakinyo amepiga hatua kuliko mabondia wote hapa Tanzania tuliokuwepo. Amepiga hatua. Lakini sio kupiga hatua ndio kwamba Tanzania hakuna bondia ambaye anamweza Mwakinyo.
Yes.
Tanzania kuna mabondia wazuri wanaweza kucheza na Mwakinyo na Mwakinyo akapigwa. Umeona, hao wakatoa ikawa challenge kubwa sana. Wapo, ndio maana wanabisha
Okay. Wewe unakubali unakataa?
kwamba
Tukimuita Mwakinyo ni Tanzania wani wa ngumi.
jina lake lishavuma sasa huwezi kukataa. Unajua kukiwa na 10 lazima moja iwepo. Umeona, ndio inapatikana 10. Kwa hiyo huwezi kukataa.
Okay.
Unaona, lazima ukubali. Yeye ndio anatuwakilisha. Lazima ukubali.
Nini ambacho wewe ukikiona nyuma yako kinakuongezea morali ya kupigana?
Mimi nikiona yani tuseme kama vile Nikiona kama hivyo Mwakinyo kaenda ukachukua mahela mengi, basi ndio kunanifanya niongeze morale wa kupigana. Unaona?
Ah, wewe ukiona mizigo tu yani.
Sasa mimi sinapigana nipate pesa. Ndio maana kama kupigana ili nipate hela.
Okay. Nini ambacho wewe unatamani kukifanya lakini kutokana na miko ya mchezo au ya kazi unaofanya havikuruhusu
Kukifanya
kuvifanya au kuvitumia, lakini miko ya mchezo wako havikuruhusu?
Hamna.
Hamna. Starehe nini, kula mtungi, kumoka.
Ah, kwani ukiwa unacheza ngumi ndio mtungi unaweza ukamua siku moja moja, sio kila siku, kwa bia zako mbili. Umeona? Ukafanya mazoezi. Mbona hapa mabondia sisi tunawajua wanakunywa kwa kweli, lakini wakiingia kwenye mashindano wanafanya vizuri.
Okay. Hivi ulishawahi kucheza pambano ambalo uliona kabisa bwana, hapa nikaambiwa nikauze pambano, au ukatengenezewa mazingira kwamba uende ukapigike?
Mazingira yalikuwa mambo hayo yalikuwa zamani. Sasa hivi hamna.
Zamani. Pambano gani ambalo ulikumbuka ushatengenezewa mazingira uende ukapigike? Au wewe binafsi ukaliuza mwenyewe?
Lipo pambano nilicheza na bondia mmoja hivi, sitaki kumtaja jina. Ilikuwa PTA 77. Yule bondia ilikuwa ana game na Jafet Kaseba. Umeona? Alafu ilikuwa la ubingwa. Alafu nikawa nacheza naye mimi. Mimi nilicheza na bondia, nilimpiga vibaya sana. Umeona? Alianguka chini kama mara tatu hivi. Lakini pambano lilipokuja kuisha, mimi nikatangazwa nimepigwa. Umeona? Hiyo hadi Jafet Kaseba mwenyewe aliwafuata wale viongozi wangu akamwambia mnachofanya sio kitu kizuri. Lakini mimi sikutahamaki wala nini. Kama fresh. Lakini uongozi wa sasa hivi uko imara. Unaona? Anaongoza sasa hivi uko vizuri. Hauna kona kona.
Okay. Wewe ni shabiki wa bondia gani Tanzania?
Mimi bwana ni shabiki wa Mfaume Mfaume.
Mfaume Mfaume. Unamuelewa sana.
Mwanangu sana.
Kwa nini? Ni mwanao au unamuelewa anachokifanya?
Namuelewa, alafu pia ni mwanangu sana.
Okay. Kwa nini yeye?
Sasa Au kuacha ushikaji.
Ukiacha ushikaji.
Ni bondia ambaye hata mimi tunakaa tunashauriana vitu vingi. Umeona?
Mfaume Mfaume. Mtoto wa Mabibo.
Mtoto wa Mabibo.
Mabibo moja. Stories zikaenda, stories zikarudi bwana. Tukaja tukasikia KAONEKA sasa hivi anaimba. Kwamba watu wezi KAONEKA naye ndo anajitafuta baada ya kuona kwamba nani Mandonga kapenya. Story ya kuimba imekuwaje tena KAONEKA rafiki?
Unajua mimi kuimba bwana. Mimi na rafiki zangu wanaimba muziki.
Ndio.
Unaona ambapo Sinza. Sasa kwa yale yaliyotokea nikawafuata Master Selector na washikaji wengine, umeona? Nikakaa nao chini kama Master Selector, unajua mimi pambano hili mimi sijaelewa. Haiwezekani mimi mambo yaende hivi. Mbona mimi Tanzania inione au mimi sio Tanzania bwana. Sasa mwenyewe akacheka, amesema akacheka sana. Kwa nini KAONEKA ngambia sasa hii hizi hisia hizi tutakuwa tuzitungie nyimbo hizi. Umeona?
Okay.
Mimi sina, lakini langu kidogo ile kupo nayo. Itabidi tulipe studio. Akaniambia KAONEKA usilipe studio, usilipe chochote. Mimi nakusaidia. Wewe mwanangu, Wewe fanya kazi.
Fanya kazi.
Hisia zile kwa mwanangu mmoja anaitwa Cisco. Akatokea jamaa mmoja naye anaitwa Bentu ambaye naye ana studio. Kaa chini katengenezwa kitu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ilivyotoka ngoma watu wamepokea vizuri. Na paka video yake watu nao wakaipokea vizuri. Unaona? Kwa hiyo ni jambo ambalo limenipa faraja, na pia hivi ninavyokuambia bado kuna ngoma nyingine ipo na nei ndani. Inatoka. Mbona Watanzania watanielewa tu.
Wataki wasitaki.
Watanielewa tu.
Yaani tuna force ya watuelewe sasa.
Yaani lazima watanielewa tu.
Kama Mola Mandonga
Watanielewa tu.
Nakubali mwanangu. Hivi kuna kosa lolote ambalo ushawahi kulifanya kwenye ngumi leo unaweza ukamshauri mtu anayekuja kwenye ngumi asithubutu kulifanya?
Ni kweli. Kosa lipo. Unajua kosa nililofanya mimi ambalo hadi leo nikikaa hivi najutia. Ni kosa ambalo nilienda kukubali kurudiana na Hassan Mwakinyo. Umeona Tanga kule kwao. Hapo mimi kwetu bila kujiandaa nikachukulia poa tu. Unaona? Sababu napiga simu usiku bwana, KAONEKA kuna hela huku bwana.
Bondia Mwakinyo hayupo, njoo njoo pigane naye. Sasa mimi nikachukulia poa, nikaenda kinda. Nilivyokwenda kule afu nikapoteza, nikajilaumu sana. Sasa nimepoteza, nisijakaa siku nyingi sana. Sikia mpiga mtu Uingereza huko, jina limekuwa kubwa. Watu wakiuliza kapigwa na nani wakipita, kapigwa na Kaoneka. Waambia sharudiana bwana, Kaoneka kapigwa. Kile kitu yani nikajutia kweli makosa, na makosa ambayo mimi nawashauri mabondia wengine wote basi wakafanya kosa kama lile.
Okay.
Sababu hili ni kosa. Huwezi kwenda kupigana wewe fanya mazoezi unaenda kupigana. Inakuwa ni hatari, unaweza ukafa.
Mabondia wengi wanasema kwamba wametoka kwenye dhiki, wametoka kwenye familia duni. Binafsi dhiki imekufunza nini katika maisha yako?
Dhiki ndio nishindo, yani ndio maana watu wananiona kwamba yule macho anaopiga madili, mimi naona nalalamika sana. Mimi sio kama nalalamika ya wivu, hamna.
Yule macho yule.
Umeona? Hamna. Kama jana sinaona.
Yes.
Jana si juzi katoka ipo nari akaanza wewe KAONEKA huko stendi, wewe unaendelea kulalamika lalamika tu. Umeona? Umeona mimi sasa hivi natembea matako ya nyani, unaona? Unaona? Mimi sasa hivi nina hela mimi bosi.
Hapo KAONEKA huko stendi tu.
Oh, jamaa huyu. Lakini ipo siku. Pia nashukuru, labda nikwambie tu. Kuna mipango tunafanya navunja bei, nafikiri muda sio mrefu KAONEKA naweza kabadilika KAONEKA mpya.
KAONEKA naye kuna mipango nyuma pazia.
Mipango ipo.
Okay. Kuna nini ambacho kikiona kwenye ngumi sometime huwa kinakufikirisha kuachana na ngumi?
Uonevu, kama unakuta umeshinda alafu pambano anapewa mwenzio, yaani wewe umefanya vizuri alafu pambano anapewa mwenzio ushindi. Ni kitu ambacho binafsi kinauma sana.
Okay. So, hivi karibuni tuliona kuna mabondia wanavuliwa mikanda, wanapokonywa mikanda. Wanapokonywa mikanda kwa sababu ya kuto kuitetea ile mikanda kwa muda mrefu. Wanasema inatakiwa ukae almost miezi 6 nadhani.
Miezi 6.
Baada ya hapo ucheze pambano lingine kuweza kutetea ule mkanda, na kama haujautetea basi ule mkanda utapokonywa.
Utetee mkanda. Kuna nani?
Tumeona imekuwa hivyo kwa Hasani, amepokonywa mikanda nadhani takriban miwili kwa sababu amekaa muda mrefu.
Na Ibra Class.
Na Ibra Classic naye alipokonywa baada ya kukaa muda mrefu bila kupigana.
Bila kupigana.
Nini ambacho kinapelekea bondia akae muda mrefu bila kupigana?
Unajua kukaa kule muda mrefu, niseme kwamba labda inakuwa management inakuwa haijajipanga vizuri. Sababu ndiye anapokuwa champion ana mkanda, lazima umtafutie mapambano ili mkanda wake udumu. Lakini kama inafikia tu kwamba anakaa na mkanda mpaka
Okay.
hayo ni makosa.
Wewe una mikanda mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi nilikuwa na mkanda PST. Nilikuwa sema ndio mmoja tu.
Mmoja tu. Ndio ambao ulichukua kwa nani?
Kwa Mwakinyo.
Kwa Mwakinyo. Hii kwa nani? Kwa Mandonga juzi kuchukua mkanda.
Mkanda ya kirafiki.
Kumbe ngumi pia kuna ngumi za kirafiki.
Ngumi zipo za kirafiki. Sema nafikiri mwezi wa 10 kuna mkanda naweza nikagombea na kuna mtu anasema ataweka gari. Sasa japo sitaki kuingia sana sababu unajua pambano mpaka usaini mkataba.
Mwanangu uache kukaa stendi.
Sasa stendi hata kwa hiyo ukiwa na gari ndio usikae stendi bwana.
Hapo si ndio utakufia ulingoni sasa. Sasa Mandonga na kuimba na kastendi.
Achana naye.
Hapo baba si ndio utakufia ulingoni sasa. Hivi kwa mfano kwa mimi na yeye tunaweza hapa tukacheza ngumi za kirafiki.
Mnacheza.
Tunaomba fresh.
Mnacheza.
Mimi nataka za kirafiki mwanangu. Nataka na wewe.
Mnacheza. Sasa mnapigana kweli?
Tunapigana kweli ndio.
Ndio.
Toke damu nini toke namna gani?
Fresh lakini ndo za kirafiki.
Za kirafiki. Safi. Mimi naitwa Edo Fabian bwana, yeye anaitwa mwanangu Kaoneka.
Shabani Kaoneka.
Tupo hapa, inawezekana kama vipi mimi na yeye tukapiga pambano moja hivi la kirafiki. Mimi mwenyewe niko vizuri sana nini piga nini ambakati chembe kidevu safi. Njoo kwetu piga story kwa Mchezakwao, tupo wazi Mchezakwao Show kwa Instagram, Facebook na Twitter pale njoo, lakini nenda kwa mshikaji wangu Kaoneka kwa Instagram, yani tu pale Kaoneka Official.
Official.
Nenda ukapate story zake, nenda kaone vitu gani vile ambavyo yeye anafanya na kila kitu. Washikaji kama design walitengeneza account fulani hivi zikawa fake, ila hapa ya Kaoneka Official Ndio akaunti yake halisi.
Hiyo official ina picha yangu. Kuna official mwingine naye KAONEKA official hivi naye pia anauza nguo.
Naye kaweka picha tena.
Ah, yeye
Yeye anauza nguo tu yani. Lakini mwanetu ukifika pale ukikuta power namna gani fresh ndo akaunti yake. Nenda kampe support. Lakini kwa wale wanangu wenye simu ndogo, wenye namba ipo chini ya TV yako, chukua njoo pale, tunaweza kusapuana vile vile, lakini tukapiga story kwa message za kawaida. Hii ni mchezo Ero Fabian Kaoneka, tukiwa tunaelekea mwisho mwisho kabisa, mimi na mshikaji wangu Kaoneka. Sasa hivi ushaona ngumi inalipa, maisha yashafikia hapa, kila kitu ushakiona. Unamtengeneza Kaoneka gani sasa hivi na kuelekea kule mbele?
Yaani Kaoneka sasa hivi tofauti na mwanzo. Yaani Kaoneka sasa hivi sipigi bali nataka nichinje. Yaani kila atakayekuja nataka nichinje.
Kuchinja dhambi, lakini afu kuchinja pia tunakataza kwa sheria za nchi kuchinja.
Dhambi inaruhusiwa. Lakini pia nchi hiyo imeruhusu tupigane. Sasa unaona tunapigana, lakini tunapigana kisheria. Sisi tunapigana kisheria.
Okay.
Na ni mchezo. Unaona bwana? Kwa hiyo yote atakayekuja, yaani kazi anayo. Sio kazi pole pole, kazi anayo kweli, sio masiara.
Okay.
Na nadhani wananijua. Wananijua. Ule ile Mandonga ni salamu tu. Sababu Mandonga yule ni comedy. Kwa hiyo ni salamu tu.
Okay. Sawa. Hivi unahisi katika career yako ya ngumi kuna watu walishakuja kwako kama washikaji afu baadaye ukagundua kwamba wapo kwa ajili ya lengo la kukushusha?
Sasa katika maisha ya mambo lazima yawepo. Umeona?
Katika ngumi zako.
Ndio, kwa sababu hata kuna watu unaweza kuwa unafanya nao mazoezi. Umeona, unafanya nao mazoezi kama bado unaenda kucheza na macho. Umeona? Yaani nimeenda kucheza huku jimu, watu akaone kama na lazima akapoteze. Sisi tunamwombea Mungu akapoteze. Umeona? Lakini hata kule nilipofika kuna mipango ilikuwa inafanywa hii nipoteze, lakini nikamwambia nyinyi wenyewe nitawaburudisha. Nikawa nimetulia, lakini kama nyinyi nitawaburudisha. Nyinyi hangaikeni tu, lakini nitawaburudisha, tuna burudani mtaiona nzuri tu. Na kweli kilichotokea watu wamekiona, yeye mwenyewe macho alikubali, akaona kabisa jamaa kweli kajipanga.
Mziki mnene. Kuna pambano ushawahi kupoteza ulingoni ukapigwa ngumi nyingi, lakini unakiri kwamba kulikufunza vitu vingi sana katika career yako ya ngumi?
Pambano ambayo kupoteza kwa ngumi nyingi.
Lakini unakiri lilikufunza baadaye kwa mustakabali wako.
Sidhani, hamna. Sija kupigwa ngumi nyingi. Sababu unajua mimi kichwa changu kama nyoka hivi. Ndio unaona hata alama zangu huwa ni hapa tu. Sababu kwanza mpaka upate kichwa kupiga ngumi, ujue ufanye kazi sana. Alafu mimi kwenye boxing sinaga papara. Yaani unapokuja mtu unavyokupokea. Unaona? Wewe sina papara.
Okay. Mdogo mdogo nini tunaenda fresh.
Yaani sinaga papara.
Safi, mimi nakubali. Ili umpate Kaoneka sasa hivi umpandishe kwenye stage yako, kiasi kisichopungua shilingi ngapi Kaoneka anacheza?
Sasa hayo ni mambo ya kiofisi.
Ya kiofisi inawezekana na sisi kuna watu wanakuangalia hapa sometimes sasa hivi.
Hamna, sasa mtu abidi anipate, sio tuongee hivi. Sio tuongee hivi.
Utaki simu za kupiga mishindo mwana.
Unaweza kufanya hata kukimbia kwa kuogopa. Kwa hiyo kila mtu aje tunakaa tunaongea.
Okay. Madhara kwa anayecheza ngumi. Mcheza ngumi, unadhani madhara gani yanaweza kutokea mtu anapocheza ngumi?
Anapocheza ngumi madhara yote yanaweza kutokea kwa sababu ngumi ni mchezo wa mapigano, ndio maana mabondia wanashauriwa wafanye sana mazoezi kuliko maneno. Yaani anakuwa bondia kwa sababu umechagua hii ndio kazi yako ya ngumi. Kitakachokusaidia peke yake sio waganga. Kitakachokusaidia ni kufanya mazoezi sana. Wewe mwenyewe uwe fiti. Unaona? Hicho pekee ndio msaada.
Muhammad Ali uzee wake huku mwishoni alikuja kupata kiharusi. Watu wakahusisha kwamba moja kwa moja na madhara ya mchezo aliokuwa anaufanya, kwamba kiharusi pia inaweza kuwa ni madhara ya mchezo wa ngumi baada ya kula ngumi nyingi za kichwa.
Hamna. Unajua madhara analeta Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya ngumi. Na Mungu sisi ni mtetezi wetu, anajua hawa bwana wanafanya kazi ya mikono yao wapate riziki. Umeona?
Okay.
Hawezi akusababisha wewe ukapata matatizo. Unaona? Labda itokee siku yako tu imefika basi, lakini si upate matatizo hamna. Kwa mabondia mbona wengi wamepigana sana. Mimi na kina rafiki zangu hao jamaa walikuwa wanapigana na Sipa Tunduru.
Alikuwa anapigana, yani unaweza kumpiga ngumi za kichwa hata 100. Umeona? Lakini yeye anakuja tu hadi leo yuko vizuri tu. Hana matatizo yoyote.
Haogopi. Nginja nginja yani. Sasa mimi nataka nikupe assignment moja bwana Kaoneka. Hebu naomba nitajie list ya mabondia yako watatu bora kwa Tanzania, ambao unasema hawa ni oi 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 kazi kazi.
Wa kwanza Kaoneka.
Wa kwanza huyo.
Wa kwanza Kaoneka.
Kwa kipi? Kwa historia gani katika ngumi aliyokuwa nayo?
Sasa wewe
Sasa unatupa, mimi nampa huyu kwa sababu kafanya 1 2 3, twende.
Historia Kaoneka. Kampiga Hassan Mwakinyo.
Okay.
Historia Kaoneka. Ndo bondia mwisho kucheza na marehemu Thomas Mashali. Mpaka anaingia kaburini. Sasa Mashali nimecheza naye baada ya wiki 2 ndo anakufa.
Okay.
Historia ya tatu ni bondia ambaye alitishwa watu kupiga miti, umeona, kubeba magogo, kuongea na kutoa macho, lakini mwisho wa siku mtu akalala na akalia ulingoni.
Huyo alobeba magogo anatoa mimacho nani unamzungumzia?
Huyo macho.
Macho. Macho nani? Maana sikio unamtaja macho.
Mimi macho, mimi wewe ukiona macho macho. Wewe mwenyewe kwa alipo anajua kama macho nani.
Mandonga.
Mimi sijamtaja jina.
Ila macho. Okay.
Kwa hiyo bondia
Namba 1 umempa Shabani Kaoneka.
Shabani Kaoneka.
Namba 2?
Namba 2 Mfaume Mfaume.
Kwa nini Mfaume Mfaume? Yani kuna kipi kinachombeba kwenye namba 2?
Sasa ukitaka kutaja historia zao inakuwa mimi sitaki.
Sure.
Mimi sipendi kutaja historia za bondia wenzangu. Za kwangu zinatosha.
Za kwako zinatosha. Namba 3 nampa nani?
Namba 3 tuseme nimpe Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku. Twaha tunamtoa tena? Umegaili tena.
Nimpe Selemani Kidunda.
Unampa Kidunda. Kwa unamaanisha Kidunda ni bora kuliko Twaha?
Yeah.
Okay.
Mimi naamini hivyo.
Safi. 5 za kutosha mzee wangu hizi hapa. Mimi nimemaliza.
Kama umemaliza, mimi bwana niwaambie tu Watanzania. Mimi na shikaji zangu na bwana mmoja anaitwa Title General yuko Temeke pale.
Wape minyama, wape minyama, wape minyama.
Ananipa support sana. Pia pale stand kwangu pale ninapopiga debe pale, naye brother mmoja tu Gulamali, mzee wa The Game, ananisaidia sana. Wale hawana kitu lakini wanajua Kaoneka katupwa. Haiwezekani mwenetu atupe bwana Kaoneka daka hiyo, maisha yanaenda wakaoneka. Kwa hao respect sana.
Kwa
Sana sharabu kwa wanangu wa Mbagala nawapenda. Kwa wanangu wa Mbagala sasa hivi yani hatupigi tunachinja.
Kwa mwanangu naye ukizikamata kuoga na kwenda pia kuwasusia wana kama wana wanavyokudatisha.
Kama kawaida, kama kawaida.
Basi ana noma mshikaji wangu, amani ya kutosha.
Poa.
Anaitwa Shabani Kaoneka, mimi naitwa Edo Fabian. Tumepiga story nyingi, I hope umeenjoy, I hope umefurahi kwamba kile ulichokisikia leo nimemaliza. Next week tena, nani unatakaje akae? Njoo kwangu, nipe comment yako kwa Instagram Waze Mchezakwao Show. Yes, next week tena. Atakayemtaka atakuja, atakaa, mimi nitapiga naye story. Jukumu langu ni kufanya kile ambacho unataka kukiona na unataka kukisikia. Picha kali kabisa imepigwa na Freddy Sike, uhariri mzuri kabisa wa picha umefanywa na Rebecca Ligazio. Once again, Edo Fabian kwa Instagram, Facebook na Twitter, official Kaoneka kwa Instagram. Leo tumemaliza, next week tena.